Ade kuna kitu. Haleluya. Hale. Ndugu David.
Yes, mchungaji.
Ah, tumefurahi sana.
Eh.
Hii ulisema ni hii ndio nyumba yako?
Karibuni, mimi nyumba yangu ndio hii.
Ni which floor?
Hapa ndio. Mchungaji, nyumba yangu ndio hii. Hapa mimi ndio wanga napumzika.
Wacha bwana, ndugu David, unaishi kwa chuo hapa? Unaishi kwa chuo?
Hii ndio nyumba yangu hii.
Laana.
Sasa namna gani David? Unafaa kaka unaishi kwa chuo? Eh?
David.
Unajua naishi kulingana na uwezo wangu.
Sasa uwezo namna gani na vile kwa kanisa umeonekana kama unakujanga na gari ya upa mpaka nikafikiria wewe ni kijana tajiri.
David na
Kumbe unaishi kwa chuo hapa.
Anatuchocha kwa kanisa na maluku ati nimepika luku. Angalia uso.
Sasa mtoto wenyewe utalisha namna gani?
Eh? Eh?
Atatisha acha mtoto ya wenyewe.
Ati ndio nyumba unaita wa mtumishi.
Anataka kuchukua mtoto ya wenyewe aweke kwa hii masekete hii.
Mimi naishi hapa, mimi naishi hapa.
Imagine, sikia vitu ambavyo anasema hapa, sikia.
Hii masekete ndio unataka kuweka mtoto wetu hapa.
Mtumishi ya Mungu mimi, wachana na mtoto yenyu hapa.
Sasa unajua mimi naishi kulingana na uwezo wenye niko nao.
Ah! Songa hapa. Eh? Huyu ndio mwanaume mwenye umependa kwa kanisa yote.
But pia mimi nishampenda.
Wanyamaza. How dare you answer the anointing? Eh?
Lakini Bishop, ukipenda umependa. Unaanza tena from zero.
Angalia watoto wa siku hizi ujinga tupu.
Sasa unapenda namna gani?
Eh?
Umenitembeza kwa mtaa na kuja nafikiria naenda kwa stairs, napanda stairs.
Mimi mpaka nimenunua paki ya kukuja kwa washirika, nikifanya ushirika naweka mandazi nirudi kwangu.
Umenileta hapa kwa masekete hapa. Sasa mandeke mzee mwenzangu vitu gani?
But sasa kwa nini mnanijudge?
Hii ni maajabu hii.
Unajua mimi naishi kulingana na uwezo wangu.
Hii mimi hata imenishangaza hii.
Siwezi ishi kulingana na uwezo wa watu wengine.
Yupa hata juzi
Ini
Mimi naishi kulingana na uwezo wangu.
alikuja na upa na zile luku zote zenye anapiganga akikuja kanisa.
eh?
Hata umevuka mpaka umeanza wewe.
Sasa umeona utuitie umbwa?
Usifanye
Unatuitia umbwa?
Hapana, Bosco, Bosco, Bosco.
makosa ya kuuma mwana kanisa hapa.
Wewe unataka laana.
Hapa.
Mimi yani hata naenda kunatafuta park mkubwa hivi ndio nikienda ushirika niweke mandazi hakuna kitu.
Mimi David, David vitu ambao umeanza kuniwekea aibu na mandeke vitu gani?
Eh?
Huyu hata tutamfukuza kwa hapa, hata mtu huwezi pata hata unga hata peke yake ya kukula mandazi hapa.
Eh.
Sasa hapa uko na thermos hapa.
Sasa kwa nini si hata tuingie ndani muone nyumba venye inakaa.
Wacha niangalie. Wacha niangalie.
Mwache kunijudge.
Angalia kama kuna thermos.
Wacha. Mama yangu.
Sasa nyamna gani hapa? Hata unaishi unalala kwa kiti?
Kijana.
Hii ni nyumba ya kuishi watu ama hii ni nyumba ya panya hii?
Si ni nyumba mnaona iko mpaka na sofa, iko mpaka na TV huko.
Hapana, David,
Sofa.
Wewe unatuangusha bwana,
David.
Sasa nawaangusha
David.
unatuangusha sana, unatuangusha sana mtu wangu.
aje? Kwa nini mnataka nikae kwa nini yenye siwezi fika?
David, fanya namna hii. Mimi nakuadvise. Kama maisha imekuwa ngumu Nairobi, ama uende nyumbani.
Afadhali. Eh?
Ama uende nyumbani. Mimi mahali imefikia hii ni aibu ambayo siwezi kukaa hapa.
Ati I stay in my own
Huyu
Lakini iko siku yenyewe pastor unafaa
compound. Eh?
tumupatie hata fare.
kuambie.
Huyu
Ah ah.
Eh.
tumupatie fare aende nyumbani.
Mimi aibu namna hii,
Eh?
Hii haipo hata tuletea kwa kanisa.
aibu namna hii siwezi kubali bwana.
Sasa nyinyi ndio mnapaswa kunipea ile nini motisha ya kuendelea.
Mama, tuende mama kanisa apaki mwenyewe asolve hii maneno.
Sasa nyinyi mnaendelea kunirudisha chini.
Wacha niangalie kama anaweza kupata kitu hapa ndani.
Hapa hakuna kitu.
Eh! Na wewe kama msichana wacha nikuulize.
Hapa. Na nyumba yenyewe kuna mende kubwa bwana, mpaka hii hata inaweza pita na ndizi.
Eh?
Mimi nakwambia huyu jamaa ako mpaka na chupa, ako na chupa, ako na mzinga hapa. Ako na mzinga, kumbe unakunywaga pombe.
Mzinga na ni mtu wa kanisa huyu.
Ako na mzinga nakwambia.
Ati youth
Mtu wa kanisa.
Hiyo ni chupa ya kununua mafuta taa, hiyo si nini ya nini.
Ati yo, I can handle the youth.
Twende.
I can handle the youth.
Mimi nimeenda bwana.
Twende, twende, twende,
Mimi
Unaona
twende, twende.
nimeondokea.
mtu mwenye unataka handle the youth.
Wachia mama kanisa mwenyewe
Mama hapa,
Hapana
ashughulike.
angalia hii uso. Angalia hii uso. Anakaa kukaa mahali kama hapa. Wewe mwenyewe vile umeshika nywele, unataka kuishi mahali kama hapa,
lakini
But
si ndio?
sasa Bishop, nilikuwa
mchungaji, tushaongea.
Wacha kunipigia makoti, mimi sio
nataka unyama.
Mchungaji.
mwokozi. Mimi sio mwokozi, simama. Ala, angalia huyu. Na luku na kila siku na matikaka ati, I love God, I love Jesus. Angalia vile unakaa. Eh?
But
Sasa kumbe hata tungekupatia kazi, nyamaza mimi naongea.
tunapendana na yeye.
Eh? So kama tungekupatia wewe kazi ya kuweka sadaka ungetoroka nayo.
Sasa Bishop, sasa watu waanza kutoka zero wanaenda
Sasa nitoroke niende wapi?
Watu wanataka kutoka zero.
juu.
Wewe ni msichana mwenye unafaa kupata mtu mwenye ako na gari, hapana kutoka zero. Eh?
Lakini nampenda
Sasa hata wenye walikuwa na gari walianza, kuna pahali walianza, hawakuanza nini direct wakiwa na gari.
Hebu toka kwanza. Toka. Sifai kukuacha hapa. Nyumba hata haina mlango kurasa, wacha tusisumbuane.
Lakini mchungaji,
Wewe kubali ukuwe mshirika tu. Maneno ya cheo kwa kanisa hatuwezi kukupatia.
lakini sasa mbona
Na mimi umeni waste kukucha ati nakucha maombi. Ushirika kani hapa? Hii nyumba ni ndogo, hata watu wawili hawezi toshea ndani.
but si mi nakaa hapa kulingana na uwezo wangu.
Eh?
Sasa nitakaaje kwa nyumba ya pesa mingi na hiyo uwezo sina, mchungaji?
Sijakata. Sijakata. Sijakata, kama ni uwezo yako endelea kukaa, lakini huwezi tuleta hapa kwa ushirika kanyumba. Jamani. Hata hiyo ni abomination, huwezi jisikilia aibu.
Si hata tungeingia kwanza ukunywe kasoda.
Hauwezi, ai, mimi nakaa kasote. Mimi nakaa kasote, si ndio?
Si nili sasa hizo vitu nilikuwa nimenunua sasa zitaenda wapi na nilikuwa nishanunua vitu za chai iko.
Mtumishi wa Bwana ni chai na mandazi. Sote kaa nayo.
Nilikuwa nimenunua mpaka nini maziwa, mchungaji.
Ah! Taki nayo.